Msimu wa siasa, tunaelekea uchaguzi. Kenya yetu inataka kufanya, tunapaswa kufanya uchaguzi next year. Ni kwamba either tumrudishe rais aliyeko ama tumuondoe. Tumeona wanasiasa wakitembea kila mji, kila mahali, na hususan wanasiasa wa opposition, kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba Ruto anaenda. Ni wakati wa siasa umefika ama joto linatoka wapi? Unafikiria joto linatoka wapi?
Kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Kwa sasa kila mtu anawania ama kulingana na mtazamo wake anaweza kadhani anaweza kumng'atua ambaye ako kwenye kitini kwa sasa, kwa sababu mimi vile ambavyo naona kwa mtazamo wangu naona ni eti hajafanya vile ambavyo nilikuwa natarajia mimi nikiwa kama mimi sasa, unaona huyu mwingine naye anaona kitofauti kulingana na vile mtazamo wake ulikuwa.
Kama wewe sasa.
So that means kulingana na venye nilikuwa ninatarajia, nilikuwa natarajia baada ya miaka 2 rais atakuwa amefanya hili na hili na hili hili, unaona, lakini labda so unfortunate, labda jambo hilo halijatendeka kulingana venye mimi nilikuwa natarajia. That is for those politicians, that is. And kulingana na watu venye wanaangalia sasa, nina make my own decisions according to venye nilikuwa ninafikiria, nilikuwa natarajia nitakuwa mfanya jambo. So unapata most of the time I'll say anything, nitasema tumuondoe, tumng'atue, bado hajamaliza term, but on the other hand ako na jambo la kujiprove wrong ama right, ako na muda wa kujiprove.
Ana muda Labda kwa sababu hii muda umebaki kama mwaka mmoja. Unafikiri kuna kitu anaweza fanya na imredeem?
Yeah, he can. Yes.
Haya. Imagine miaka 5. Sasa ni mwaka wa tano, right?
Mm.
Miaka 4 anaweza jiredeem saa hizi, akishindwa kufanya miaka 4 ataweza?
It is possible actually. Kwa mtazamo wangu it is possible and because unajua kitu moja ni ati tunaangalia na negative perspective, that is sababu tuna ndio nimetoka kusema hapo aje ati tunaangalia kulingana na mimi nilikuwa natarajia amefanya 1 2 3 na kulingana na uongozi wenye mimi ninajua uongozi wenye unakuanga, si yeye huwa anaamka tu asubuhi anasema tufanye hivi hivi na hivi. Lazima akae awe na kikao na watu ambao wame specialize in something na mambo kama hayo. So he doesn't make any laws ati anaamka asubuhi anasema barabara ipite hapo leo, ipite pale leo, ipite no, sababu hata makoti huwa yanamkataza that is sababu kuna wakati anaweza sema nitajafanya 1 2 3, alafu koti liseme hapana, sababu hizo pesa hakuna vitu kama hizo.
Lakini ukiangalia nafikiri ndio rais ambaye amekuwa na washauri wengi sana, amewaajiri washauri wengi sana. Sijui kama walikuwa wanaajiriwa kumshauri ama ni kazi walikuwa wanapewa, maana na kulingana na jinsi ninavyofikiria ni kama anapaswa kuwa sasa kutokana na mashauri labda ambayo amepata. You know, he's been having a lot of advisors. Sasa kwa nini anakosa kuafikia licha ya kwamba wale advisors pia ni watu wenye tajriba kubwa, ni watu wako na uwezo mkubwa wa nini. Kwa nini anashindwa kufaulu?
Ni kwa sababu wakati hata wewe mwenyewe as a person, as an individual, ukiwa na source mingi za kusikiza mambo, unasikiza hapa, unasikiza pale, unasikiza pale, most of the time lazima zitaclash sababu
Kwa hiyo Ruto amechanganyikiwa kwa
most probably, lakini siwezi sema amechanganyikiwa sababu sijui nini yeye mwenyewe anawaza as an individual. Kwa nini niseme vile? Akiwekwa pale alikuwa amewekwa akiwa yeye, hakuwa amewekwa yeye na advisors wake. Kwa hivyo we didn't elect the advisors, we elected him. So the moment ameleta advisors wake hapo, huyu ako na mtazamo wake, huyu ako na mtazamo wake, huyu ako na mtazamo wake, naye rais mwenyewe ako na mtazamo wake.
Ana mtazamo wake.
Unaona, so akiwasikiza wote anakuta bado hawajampia labda chenye alikuwa anahitaji, that is, unaona, sababu hata wewe ukipewa advices na watu wengi, you normally choose
Unaangalia utaenda njia gani?
Yes, wewe ndio unachagua.
Naambiwa ati we are supposed to be advised and not to be assisted to make decisions. Sijui, lakini amekuwa ni rais ambaye amekuwa na washauri wengi wengi sana. Sasa ako na mwaka mmoja na miezi kama 6, na tukihesabu sana ni kama we can maybe tuhesabu nusu ya mwaka mmoja ni miezi hiyo 6, kwa hivyo tumpatie nusu ya mwaka. Ni nini anaweza kugeuza? Maana sasa kama wewe tayari umesema huenda unless aku convince otherwise. Yes.
Kile ambacho ningesema, upinzani lazima utakuwa hata afanye kitu kizuri sana ama afanye kile kibaya kabisa. Mi chenye mi naweza sema ama naweza kumadvise ni eti sometimes hao wenye wanasema most of the time au kazi yao au hawatumie kama macho, atawatumia kama macho yake ya kuona huko kwenye haoni, sababu hawezi kuwa all over. So hao watakuwa ni kama ni macho yao kuangalia ni wapi hakuja kuwa sawa. Na at the end of the day, the moment wataangalia waone barabara fulani hakuna, hospitali fulani hakuna, hiyo inamkumbusha. On the other hand, inamkumbusha kuna barabara mahali haijatengezwa. So the moment ataenda ataitengeza, the opposition will, sio hatutasifu opposition, tutasema serikali.
Yeye amefanya.
Unaona? So ni yeye sasa ajikwamue kwa midomo ya wale ambao labda wanaweza kosa kuona the positive side of him to prove them wrong na zile major things zenye zinaweza kuwa labda zinaweza leta hitilafu hapa kule ama kule, sababu inakuanga ni tunasema mahali fulani health sector kuna mambo zinaendelea ambayo sio mzuri huko kule main huko aende akiwa amerekebisha, ndio the moment pale mbeleni akiulizwa, tulikuwa tumepiga kelele kwa sababu ya health, pande ya health na KEMSA na watu hata atasema aje, ulipiga kelele, jambo lilitendeka ndio. So unaona at least atakuwa na wagoga na hiyo style. Na on the other hapo unaona itakuwa iko sawa kulingana na mtazamo wangu.
Now, we have a president who mwanzo kabisa alionekana mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Inakuwaje baadaye imekuwa hawezi tena? Naleta hii kwa sababu baada ya kuapishwa na akawa na naibu wake na sasa naibu wake amekuwa, baada ya kumng'atua, naibu wake amekuwa na nguvu nyingi sana, amekuwa na watu wengi zaidi. Utasema ni nini haswa kinaweza kuwa kilimpeleka yeye kufikiria ya kwamba labda huyu Gachagua ndio atafanya nisifanye kazi, ama unafikiria kwa mtazamo wako ili ya kwamba wananchi, kwa sababu kuna mtu anakaa nyumbani anasema sasa Gachagua alitolewa kwa nini? Ikiangaliwa kubwa sana, Gachagua alikuwa mdogo wa president. Kindiki yuko pale kama mdogo. Ni nini ambacho kinafanyika ambacho Gachagua hakuweza kufanya ambacho sasa Kindiki anafanya ili mwananchi pale nyumbani, especially wa maeneo haya ya mlima, kuweza kujua ni nini haswa, maana huenda tunaona kama labda watu wa Mlima Kenya ndio wanachezwa kutokana na kutolewa mmoja na kurudishiwa mmoja. What is your take on this?
Aha. Number one, kuna kitu tunafaa kuondoa kwenye mawazo, that is as Kenyans. Kulingana vile mimi nafahamu siasa kidogo kidogo huwa tunaenda na vile ambavyo ama mimi mwenyewe vile ambavyo na feel kwa roho yangu. Kwa nini niseme vile? Kwa sababu siwezi kachagua mtu ambaye maybe atanimaliza ama mwenye hatupelekani na yeye.
Yes.
So ni kumaanisha hata nikitafuta advisors, so turudi pale mbeleni, nikitafuta advisors, siwezi tafuta advisors ambao najua walikuwa wananipinga.
Yeah, lazima utafute marafiki.
Lazima nitatafuta ambao ninajua ni marafiki. Number one, lazima niwe na wao hapa kwa hapa, ndio tuweze kuingiana, that is. And wakati ambapo tunaona ati huyu ameondolewa amepelekwa the other side na vitu kama hivyo, ameondolewa huyu ameletwa ameingizwa pale, most of the time unaweza kapata maybe Kulingana na maagano yenye walikuwa wameagana, hatujui ni yapi walikuwa wameagana. Kuna maybe mimi huyu akakosa kutimiza yale walikuwa wameagana. Unaona? Ama huyu akapata ukweli, akapata mwanga, naweza sema sasa the deputy president that was there, labda akapata mwanga, akaona labda kidogo kidogo ni kama kuna mambo ambayo unayafanya ambayo sio mazuri. Unaona? Another thing inaweza kuwa kwa nini hatunanga, kuna kitu huwa we lack as Kenyans or the leaders that we have. Kwa nini hatunanga sauti wakati ambapo tuko in that government? That is, mimi niko kwa hiyo serikali. Sasa hivi labda nichukuliwe sasa hivi niingie kwa serikali. Nikiingia kwa serikali, sasa hivi naweza kuwa ninaipinga sababu haijafanya, haijafanya kwa vijana, haijafanya, haijafanya, haijafanya. Then niingie hapo ndani, the moment nitaanza kufyonza chenye kiko ndani, Nikiulizwa nasema serikali iko, Lakini wakati wenye nitang'atuliwa tu hivi, naanza kusema kuna pesa ziko nabebwa na magunia na nini, vitu kama hizo.
Unanyamaza. Iko mganga.
Unaona? So unaweza kapata labda kuna misunderstanding yenye ilifanyika mahali hapo hapo ndani, sababu hakuna mahali penye deputy president mwenye alikuweko ashawahi sema, mimi sijawahi sikia ashawahi sema aje ati au rais mwenyewe akasema ni mimi nilisema huyu aende. Ni bunge ndio lilifanya nini? Sababu angekuwa na power, angemwambianga nimesema wewe enda nyumbani, enda nyumbani na story ishe. But ilipitia mahali pale sana kwa
Lakini wanasema ni ushauri wake, maana hata baada ya yeye kuondoka ameendelea kusema nilikuwa nafanya kazi na mtu ambaye sijui hajasoma ama sasa niko na mtu ambaye anachapa kazi na amesoma. Hili ambalo labda unafikiria ni kama linatokana na yeye mwenyewe. Wanasema bunge linamsikiza sana, maana na wabunge wengi, na pia there is word on air that huenda aliwapa kitu wamchuje.
Aha. Labda kunaweza kuwa na uwezekano, kwaweza kuwa na uwezekano labda kuna chenye aliwapa, sababu ukiweza kaangalia the MP mwenye alikuwa na that motion, kidogo kidogo maongeo kwa bunge ni 0% that is. Yani ni vigumu sana kumpata akitoa mjadala wowote kwenye bunge kutoka atoe huo ambao alitoanga, hajasikika kwa sana, that is. So yaweza kuwa ni sauti kutoka kwa mkubwa wake. But on the other hand, bado unajua kitu moja ni ati rais sababu hana nguvu ye mwenyewe kusema nimekung'atua, enda nyumbani. Lazima atatumia hawa marafiki wake ambao wanajuana na yeye the other side. But ni vigumu, ni vigumu tufanye kazi kwa pamoja na tupelekani, hatuongei kwa sauti moja.
Na mwananchi wa kawaida aseme nini? Maana sasa lazima ahudumiwe na pia kuna uchaguzi ambao unakuja hapa mbele. Mwananchi aone nini? Maana sasa kama ni urafiki ulifanya wawe pamoja, ule urafiki sasa umeondoka. Na mwananchi, maana tunatumia fursa hii kwa sababu ya labda kuelimisha wale ambao hawana knowledge hii ya kwamba kulikuwa na labda uadui, labda kulikuwa na mambo ambayo hayakuendelea kikazi. So mwananchi wa kawaida, mama pale nyumbani ambaye haelewi kwa nini Gachagua alitolewa, na huenda anasema hana haja, anataka kujua alipotolewa alikuwa amekosa nini, na sasa what next, because Gachagua tayari ameanza wafikia akiwaambia sasa yule mtu ni mbaya sana, na anawaambia pia aliwadanganya, na anaonyesha huo uongo, na akionyesha huo uongo anaona kuna ile practicality ya maneno yake akisema, unasikia ya huyu mwananchi wa kawaida aweze kufikiria ama kuamua nini kwa nia ya kumfundisha.
Ya kwaweza kuwa na ugumu kidogo sababu yes, Gachagua anaweza kuwa na usemi wa kusema alifanya, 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 ni kweli, si ndio? But shida ni hii moja, hawa watu ama wanasiasa ambao ama viongozi ambao tuko na wao sasa hivi tunaweza akamsifu huyu sababu ako na ukweli, kuna kaukweli ako nako ndani yake, that is. But the moment kwa mfano tutampa hiyo nafasi, tutamtafuta tumkose.
Hata yeye tutakuwa na wakati wa kusema, ona sasa mtu mwenye tulileta, ona mtu mwenye tulileta na vitu kama hivyo na vitu kama hizo. Yes, ako na ukweli wake, si ako na ukweli wake ambao ako nao. Hata yeye ako na ukweli ambao ako nao. But angefanya vizuri kabisa, ingekuwa mwafaka vizuri wakati wenye ako hapo ndani, angesema wakati huo wenye alikuwa hapo ndani, ndio Mkenya ajue aje na mimi nikiwa kama Mkenya nafaa kufanya namna gani. On the other hand, in the same way alifanyiwa impeachment na vitu kama hizo, kama ako na concrete evidence that the president stole the votes ama aliiba nini ama ameiba pesa ama amefanya vitu kama hizo, the same things anaweza ka initiate watu ambao wanamsupport basi wapeleke mbele na akaimpeachiwa. Si kuna mahali ambapo hata rais anaweza kuwa impeached? So that means if kama huyu mtu kweli alifanya, aliiba, alifanya 1 2 3, afanya hivi, hata yeye anaweza akapitishiwa. Kwa nini?
Kwa hiyo hiyo.
Kwa hiyo hiyo nini, kwa moto, kwa huo mchujo bado. So that is kwa sababu siasa vile mimi naifahamu ama uongozi ambao tuko nao haswa Afrika. Afrika iko vile ambavyo nikiona kidogo kidogo nikiwa hapo nikiwa nafanya jambo fulani alafu nione unanisikia wivu, unanisikilia wivu na tumekuwa tukipandamana na wewe, ni dakika nitakuondoa, sio? But kwa sababu mi sitaki uwe hapo uniharibie vile ambavyo nilikuwa nataka ama vile ambavyo nilikuwa na intend. Unaona? In that ka process kuwezi kosa watu wawili watatu wenye wamesaidika.
Ukweli wa mambo ni kwamba lazima tufanye uchaguzi next year 2026 mwezi wa 8 tarehe 10 na kubadilisha ama kurejesha viongozi. Tuna maeneo 390 kufanya uchaguzi wa bunge, maeneo 1400 na kitu ya watu wa maeneo bunge za county, na bila shaka governor 47 of them, senators 47, women rep 47. Oi, hao ni watu wengi sana. Lazima tufanye hili, na hakika ni kwamba lazima tufanye uchaguzi kulingana na kazi ambazo mtu amefanya. Kazi ambayo mtu ameshindwa kufanya pia inachangia tufanye uchaguzi, maana tunapatia uchaguzi wa kila mwaka. Ni nini tunaweza waambia watu wetu wafanye kwa sasa? Maana kama kuna kitu hakijafanyika, tufanye nini? Maana kuna kitu kimefanyika, tufanye nini?
Shida kubwa ni eti tunaweza kaangalia samaki ambaye ni mkubwa pale juu and tukampiga na vitu kama hivyo. But shida kubwa yaweza kuwa imetokana na kuanzia pale chini. Kwa nini niseme kuanzia pale chini? Na
Chini kwa mwananchi.
Yeah. Kwa nini niseme vile? Sisi ndiyo ambayo tulirauka mapema kwenda kuchagua serikali ambayo tunaijua sasa hivi. Na serikali sio rais pekee. Kwa hivyo kumaanisha kuna mjumbe, kuna watu kama hao. Shida kubwa yaweza kuwa imetokana na kuanzia pale chini, that is. And tunapata ya kuwa wabunge ambao tuna ama kuanzia wajumbe ambao tunawachagua, tulikuwa tunawachagua na ile kitu ya suti suti, kitu kama hicho, kwa sababu ya chama fulani.
Chagua kutoka juu.
Yes, na mrengo fulani, sababu maeneo haya Central tunapenda chama hiki sababu ni cha mtu wetu na vitu kama hizo. Lakini tunasahau huyu mtu ni nini ako nayo ndani yake, ni nini anaweza akafanya. Unaona, ni nini anaweza akafanya kwa, anaweza andika manifesto nzuri sana, sababu manifesto wanajua kutengeza kabisa. Sasa hivi nikihitaji kitu si nitachukua mpaka kwa ChatGPT na nitafute ni nini ninaweza akafanyia watu. Hayo yote ni manifesto. So nikikuja kuwaambia kuentice, nitawaonyesha vile ambavyo wanaweza akafanya kazi. And kufahamu wajumbe, MP wote hao wote, sababu the moment MP wangu hafanyi kazi ni kumaanisha hasukumi rais pale mbele, sababu nimemweka hapo kama awe sauti.
Ama labda wanakula Pamoja.
Yes, nimemweka hapo awe kama sauti yangu kwa rais, ili pesa na nini na vitu kama hizo zikaweza kuwa released.
So mimi mwenyewe kama Mkenya, mimi ndio ni mwenye kukosea at first. Mimi ndio mwenye kukosea. Sababu the moment ningechagua mbunge mzuri, ningechagua mjumbe ambaye ni mzuri, ambaye anafanya kazi.
Na sasa nikukate, utajua vipi mbunge mzuri? Ametokea tu mtu hajakuwa mbunge siku ingine, haujui yeye ni nani. Utajua kwamba yeye ni mzuri kwa njia gani?
Hiyo ni vigumu sababu Binadamu ni vigeugeu, that is.
Lazima umtest.
Sababu aweza kuwa huko wakati kabla hajakuwa mbunge, kuna mambo 1 2 3 huwa akifanya, sababu kuna wale ambao hujitolea. Wanaweza kuwa ni, unajua, ni kutupiwa kitu, kutupiwa ndoano inawekwa kasamaki kadogo, inarushiwa hivi ni kudanganya na kudanganya, ama kuku ikitupiwa mahindi hivi ndio nikuoneshe kuna kitu naweza kafanya. But akiingia pale kwa sababu kuna chenye anapata, he or she forgets, anasahau ni nini anafaa kufanyia wananchi na mambo kama hayo. Na ndio unapata wakati mwingine, yes, nimeshamuingiza hapo hivyo ndani na alikuwa akifanya mambo makubwa, unaona?
Kafika kamezwa.
Akafika pale akamezwa sababu ya matamanio yake na campaigns zenye huwa akifanya, hela mingi hupotea. Sasa akipiga hesabu vile pesa zake zilipotea, atataka kurudisha.
Okay, yeah, tunapoendelea na kuangalia tutampata vipi, Bayo ulikuwa unaendelea kusema, lakini nikukate kidogo kwa hili la kumtafuta kiongozi, kwa hili la kutaka kuamua sasa ni nani unaenda kupitisha ama kumpigia kura, ili ya kwamba akuwe mbunge wako, mbunge wa kaunti pale kaunti ama bunge la taifa na seneta na hao wengine. Na tumesikia kwamba hakuna, by the way, hakuna kukaa nyumbani na hakuna kutopiga kura. Ile ni jambo ambalo wananchi wanatakana kujua. Labda kuanzia sasa tuanze kujiambia kwamba kutopiga kura ni hatia. Tujiambie tu, si kwamba ni hatia ama katiba inasema. Hapana, tujiambie wenyewe kwamba kutopiga kura ni hatia. Na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba usipopiga kura, kule kutopiga kura kwako kunachangia yule mtu mwingine kutoendelea. Wananchi, ulikuwa unasema wananchi wamefanya nini? Wanakosea kufanya maamuzi.
Maamuzi ya wananchi kidogo kidogo ndio yanaleta mtafaruku ama inaharibu mambo, sababu nilichagua, nilidhania wakati huo, ninadhania huyu anaweza kufanya kazi kuliko huyu. And sababu nishawahi ona akisaidia mahali kuna dip ya ng'ombe huko, anasaidia, ananunua dawa huko.
Amekuja kwa matanga.
Amekuja kwa matanga akapeana 2,000. Nishaimuona mahali akisaidia watoto na vitu kama hizo. So you just find yourself most of the time ninachukua na hiyo angle, ama ile kakitu ambako watoto kuna kaslogan kanakuja ka huyu ni wa single mother, huyu ni wa single father, sijui vitu kama hivyo, kunakuwa na vitu kama hizo. So ninaenda na feelings, that is, naenda na feelings. Sasa ninapata wakati mwingi sichagui kiongozi, nachagua mtu kulingana na vile ambavyo anaishi kwao, hali yao ya maisha. Kuna wale ambao wanasema ninafanya campaign na baskeli, but hana leadership skills inside him, unaona? Or ninamchagua sababu ninamjua ni wa kijiji chetu, ni wa area yangu, ninajua ataenda akiingia kwa kiti naweza pata kitu. Alafu inaenda inaniruka ama inanigeuka, sababu akienda huko huyu ni mtu mwingine tofauti. Akiingia tu hivi huyu ni mtu mwingine tofauti. Na ndio unakuta most of the time sasa the moment ameenda hafanyi kulingana na vile ambavyo nilikuwa ninafikiria, sababu tulikuwa tumejadili, tumeongea ati ukiingia hapo unaweza kanitafutia ka nafasi, unaweza fanya 1 2 3 na vitu kama hizo. Lakini akiingia pale katiba inamkataza.
Oh, yeah.
Unaona?
Inamfunga.
Inamfunga kabisa. Sasa nitamchukia automatically, lazima nitamchukia sababu nilidhania.
Kwa hivyo kile kitu wanafanya, wanaomba kura kwa njia mbaya ya kutaka kumchanganya mwananchi kwamba huyu ndiye atanisaidia.
Yes, that is
Alafu pia kuna ile kasumba ya kwamba hajanipa kitu siwezi mpigia.
Thank you. And that's why unasikianga kuna wale ambao wananunuanga kura wakati wenye watu wako kwa laini.
I just come and nakutip. So you just vote for me.
Of course kama unapata ukipata 1,000 yako unatoka hapo unasema sawa.
Nivo naenda nikiwa nimeinamisha kalamu na tumefunga mambo kama hayo ama hivi vitu kama hizo, unaona.
Ama ukose kupiga kura.
So you just find that viongozi ambao tunadhania tunaweza kachagua akatufanyia kitu, at the end of the day hajanifanyia sababu alishani corrupt, alishanipatia cha ananipatia. Akiingia pale, on the other hand, mimi ndio natokea kusema huyu jamaa ni mbaya, alifanya afanye afanye afanye, but na ni mimi tu aliniharibu from the word go. But the moment I si vote na emotions, si vote na emotions, nina vote a leader that mwenye atanisaidia pale awali, that is sababu yawezekana kuna uwezekano huyu mtu huwa anabadilika on the other hand, sababu kulingana na venye tunamweka, hata yeye ataona huyu mtu hawa watu walinivotia, hawakunivotia ati sababu mimi niko hivi na hivi na hivi.
True.
Hapana, they voted for me because they saw something in me that I can do or I can deliver. Sasa unapata sababu tulivote na emotions, na ndio unakutaga wakati mwingine wengine sasa hivi utaanza kusikia wakijikidnap.
Aha. Kama ile ya ule alijitupa msituni.
Yes, naona sasa hivi sababu ninajua nataka kuania kiti fulani, so Yes, sympathy vote hizo.
Tafuta sympathy.
Sasa nitafanya nini? Nitaanza kujikidnap, tunapanga tu kwa kanjama very fast.
Ah, true.
Sasa na naleta kwa social media na naleta kwa television na vitu kama hizo kwa media, na waonesha vile ambavyo mpinzani wangu alinifanyia. Unaona? So nikienda pale, watu wakienda kuvote wanaenda na sympathy. Si mlimfanyia hivyo? Hata wewe utakipata. Unaona? But they didn't choose ama they didn't elect me because as I have something in me. Lakini sababu ya sympathy. Sasa tunaacha the right person, tunavotia mtu mwenye Afanya hawezi fanya chochote.
Oh, yeah. Alright, mwananchi ni kwamba unapaswa kufanya uamuzi. Nafikiri kwamba tunaelimishana kidogo na unapaswa kufanya uamuzi wako, na ukweli wa mambo pia ni kwamba lazima utapiga kura mwaka ujao, mwaka 2026 mwezi wa 8 tarehe 10, uko katika msururu wa kupiga kura. Itakuwa vipi? Narejelea swali ama swali ambalo kidogo linanipiga na kunisumbua sana, swali la vijana na uchukuaji wa kura na hatimaye kupiga kura. Rika lako na kurudi chini ndio wanaitwa vijana. Hao ndio watu ambao tunawalenga sana, na ukiliangalia inaleta taswira ya siasa ambayo ina mabadiliko makubwa sana kutokana na siasa zile zilikuweko za jadi, siasa zile zilikuweko za watu wa zamani walikuwa wanafanya siasa zao kwa njia hizo, tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa kuanzia mwaka 2024 Juni, baada ya vijana kuwa na maandamano, jambo ambalo lilileta mtetemeko mkubwa sana Afrika nzima, dunia nzima na vile vile katika nchi yetu ya Kenya, jambo ambalo pia lilifanya serikali ya Ruto kumtafuta Raila Odinga. Vijana na wingi wenu, vijana na wingi wenu, ni jinsi gani jambo hili la kupiga kura linaweza chukuliwa kwa wepesi na vijana waamke kwenda kupiga kura? Maana katika pita pita zangu vijana wanasema kwenda kuchukua kura ni mbali, kupiga kura ni mbali, mara hawataki kusimama foleni kupiga kura na mambo kama hayo. Ni jinsi gani vijana wamejiandaa kulingana na wewe na ni mipangilio gani ambayo tunaweza apply ili ya kwamba vijana waweze kujiandikisha kura?
Jambo la kwanza ni eti kwamba vijana, yes, kwa sasa tunaweza sema kwenye kunaenda kuchukuliwa kura ni mbali na vitu kama hivyo. But on the other hand, we are the same people ambao tuko natembea kilomita mingi sababu tunataka kwenda kubomoa polisi mahali fulani.
Ama dance.
Kwa hivyo ni kumaanisha we still have the power to go there, sababu sisi ndio tunataka kung'atua ama kuondoa the leaders that are not helping us. Kwa hivyo ni kumaanisha tuko na jukumu la kuamka na kwenda kuchukua kura sababu ya kuondoa uongozi ambao sio mzuri, sio mtu, ni uongozi wake mbaya. So that means we have to wake, tunafaa yes, hata pale serikali inafaa kuleta those hizo stations karibu kwa kuchukua kura, kwa usajili wa kura na vitu kama hivyo, wanafaa kuleta karibu sababu people are just busy.
Na usingoje nitembee kutoka hapo mpaka kule. Alafu tena kuna kitu ingine ambayo tunaangalia ama vijana huwa wanaangalia. Ni eti mimi nitaacha kazi yangu nikuje nitafute kura, nikuje nikutafutie kazi. Unaona?
Vigumu, ehe.
So kidogo kidogo hapo yaweza kuwa ni yaweza not unless jambo hilo libadilike, ama kwa sababu ninajua obvious nikichagua mtu fulani bado atakuja kutugeuka na mambo kama hayo. Hivyo ndo vijana hufikiria most of the time. Sababu huyu nimekuja, huyu ameingia kidogo kidogo nimeshamuondoa sababu hafanyi 1 2 3 kulingana vile ambavyo ninafikiria. On the other hand, ni eti kuwa sababu tuliandamana na ni kweli na tukatokea kwa barabara na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunasema Ruto must go, tunasema One term, tunasema pengine Gachagua kuja tumwambie hata wewe one term na vitu kama hivyo.
One term.
We don't have a leader.
Kama vijana.
Yes, mwenye atatusimamia. Sababu sana sana tunaangazia pale juu, sio? But ni nani tunaye?
Lakini si kulikuwa na vijana alikuwa anaitwa Kasmuel.
Sasa hivi hebu muangalie ako kwa mrengo upi? Ako kwenye mrengo that is sababu vijana kulingana venye mimi nafahamu ni kuwa hatuko na mrengo wowote.
Tayari.
Hatuko ati tuko opposition, sijui tuko pande hii, sijui angani na vitu kama hizo, unaona? But Kasmuel and what what alinunuliwa. Sasa hivi alionekana yako na sauti, akasalimiwa na njia yake, that's why ako kwa hiyo chama cha ODM na vitu kama hizo, unaona? Kumaanisha yeye pande yake alishasaidika. Unaona, sasa shida inakujia ni nikikuwa na sauti ambayo inaongea sana, the moment naonekana naongea sana, labda napinga mahali fulani, alafu nipatane na mtu ambaye atakanisaidia niingie mahali fulani, nikipata changu ni hivyo, nishasahau my lengo langu lilikuwa ni nini. Sababu mimi venye najua ni eti Gen Z ambao ama wanarika ambao wenye wako sasa hivi, Gen Z wenye wako, tulikuwa hatukuwa tu moto ama baridi, tulikuwa ni sisi, ni sisi, sisi ni sisi. So the moment we are fighting, we are not fighting the government, we are fighting even the opposition because imelala, opposition imelala kukumbusha government ni nini inafaa kufanya na government nayo ifanye venye ambavyo venye kunafaa kufanyika, unaona?
Katika
So tulikuwa hapa katikati. Na sasa hivi hata tukiweza piga kesho kura, tuambiwe kesho tusimame tupige kura, tutampigia nani? Kwa sababu hatumtaki Gachagua, hatumtaki Matiang'i, hatumtaki nani, hatuna kiongozi ambaye tunaweza simamisha tuseme ni huyu.
Katika tembea tembea zako, unafikiri vijana wana elimu kamili, wana elimu madhubuti? Do you think the youth have knowledge, enough knowledge on electoral, upigaji kura na kujiandikisha, na kwamba haki wako nayo ya kuchukua? Kiasilimia fulani unaweza sema vipi vijana, do you think they have the information?
They do. And that is why they came out in large number. That is wako na ujumbe, they have everything actually. Ni vigumu sana kumconvince kijana and yet anajua kujisomea. Naona mtu mwenye unaweza kadanganya ni kama wale ambao wazee ambao wa kitambo ambao waliambiangwa wakati huo wa Moi, kulingana na historia ambayo huwa nikisoma, waliambiangwa ilikuwa ni mlolongo system ile wanaambiwa kama hutaki Rais Moi usimame hapa, alafu ukifika hapa uende kama si najua hamtaki Rais Moi ndio hapo kwa hiyo box yake hapo endeni mweke X. Naona Yeye si umemkataa.
Ati umemkataa? Ah, yeah.
Literally, did you know that huyo mtu umempitisha bila kupingwa?
Ndio umempitisha Sasa.
Bila kupingwa unashindwa nili cancel then nini kimeendelea, lakini
All right. Yes. Hivyo ndivyo.
Sasa unapata ya kuwa wakati mwingine sisi kama vijana sasa hivi tuko na ufahamu wa mambo mengi, na kwa sababu mitandao iko, Ninaona mpaka vile ambavyo expenditure ya pesa inaendelea. So ninajua treasury ilipatiwa pesa hii, najua agriculture ilipewa pesa hizi, najua yani kila kitu kinawekwa wazi. Sio kama wakati ule lazima nisikie ujumbe kwenye redio ama nisikie ni lazima nisikie news. Na sababu nimesikia news, sina haki ya kuenda kufanya nini, kuclaim, kusema hii ni haki yangu sababu kuna hii na hii na hii na hii.
Claim.
Unaona, another thing ni ati katiba imetukubalishia kuwa na ujumbe wa kuwa na haki ya expression ama hiyo that ka freedom of expression.
Freedom.
Unaona, so nitakuwa sasa ni ati sasa hivi nitakuwa na ujumbe wa ati nikipeleka hata jambo lolote, hata mimi niko na haki ya kwenda kusema MP fulani, MCA fulani afanye 1 2 3 1 2 3. Kwa nini? This the amount ya pesa ambayo inatolewa ndio hii iko kwa public domain, sababu si inaonyeshwa kila kitu kwa system, inaonyeshwa kwa public domain, MCAs wamepatiwa pesa hii, wanafaa kufanya hii na hii na hii na hii. Wewe ulipatiwa pesa, si ni kweli ulipatiwa pesa? And that's why kunakuwa na public participation. So ulipatiwa pesa hizi, ukapatiwa hizi, ukapatiwa hizi, ukapatiwa hizi, but hapa kuna kitu haikufanyika, lakini pesa yake ulipatiwa. Unaona? So we have the knowledge, we have the understanding nini kinaendelea. Unaona? So the moment sasa shida ni eti yes, hatukutaki wewe ukuwe rais, hatutaki ule ukuwe rais. Shida ni eti tunataka nani akuwe rais.
True.
Hiyo ndio shida yenye iko sasa hivi.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba the youth have the knowledge about electoral and wanahitaji kupiga kura, ni kweli. Na mabadiliko ambayo yalikuwa yanasemwa sana wakati wa mwaka huu 2024 Juni, they were talking about jobs. They were talking about employment, they were talking about, they are educated. Na usisahau ya kwamba hicho ndicho kizazi cha Kibaki, hicho ndicho kizazi ambacho kilienda shule free ya primary, I think. Kwa hivyo hicho ndicho kizazi ambacho kinajua uzuri kabisa umuhimu wa elimu na elimu ambayo haipaswi kuwa na gharama. Wakaamua kutokea na baadhi ya mambo mengi, naleta hili kwa sababu ni baadhi yazo, inakuwa ni kwamba lazima wafanye hayo mabadiliko. Na ukiangalia kidogo kwa umbali unaona ya kwamba labda lile joto ambalo walikuwa nalo vijana katika kuleta hoja hii, kwa mtazamo wangu, kana kwamba joto hii imeisha. Young people, I'm worried because if you are going to be in this level longer than this, as we approach 2026, I think youths might cost us. So ni wito tu kwamba itakuwa vipi, tutajitoa vipi ili nyote vijana mtokee kwenda kupiga kura?
Kidogo nikukate kidogo. Kwa sababu ya pale kwa kazi na tukaandamana, vijana hawana kazi, sababu hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, that is so the best, the main aim. Vijana hawana kazi, CSs ambao tuko nao hawafanyi hili, hawafanyi hili na vitu kama hizo, si ni kweli? And tulitokea kwa na large number na kukakuwa na mabadiliko, na ndio ujue rais ako na power ama ako na nguvu ya kuchange whatever he wants to change. Alicheza labda na psychology. Alicheza psychology, psychological game ya kuwa sisi ndio tulitokelezea ama sisi ndio tulitokea kwa barabara tukaenda tukaandamana na vitu kama hiyo. Huyo umeniambia Kasmuel na watu kama hao ndio walikuwa front line ama ndio walikuwa na usemi mkubwa pale mbele na wamesoma, si ati hawajasoma, na vijana wengi sana wenye wamesoma ambao wanajua, wako na ufahamu wa nini kinaendelea. But ukiweza kaulizwa CS ambaye aliingia kijana, nina uhakika hakuna.
Hakuna.
Sio? Kwa hivyo ni kumaanisha kidogo kidogo, as much as tutaandamana na vitu kama hivyo tutatokea, kuna kausemi tunafaa kuwa nako, sababu unaona nani waliwekwa hapo. Ni kama ni Sababu inaweza kakua sasa hapo kulingana na viongozi ambao waliwekwa ni kama ni opposition ndio ilikuwa inaandamana.
Recycling tu.
Yes, badala ya vijana.
Labda ya vijana, sababu ilikuwa ni vijana wachukue nafasi. Wakati opposition wanaandamana, opposition ndo wanapata nafasi, si ni kweli?
Oh, yes.
Wakati vijana wanaandamana, nao vijana wanapata nafasi.
Wanapata nafasi.
Unaona? Lakini in this angle ni kama ni opposition walikuwa wanaandamana. That's why the opposition, most of the opposition leaders walipata nafasi. Unaona? That is
Na kukazaliwa bread based or broad based. Whatever.
That is, unaona, ikazaliwa. But kijana alipata kazi?
Hakuna.
Hakupata. Kijana alipata matibabu mazuri?
Hakuna.
Hakupata. Hizo vitu zote hajapata, unaona? Sasa hivi ukiniambia sasa nitoke niende nikachukue kura. Nikachukue kura. Niende nikamchague rais, nikamchague MCA, nikamchague yule mwingine. Nimeenda nimemchagua. Tutarudi tena tu pale pale.
Kurudisha wale wale?
Unaona?
Sijui, maana sasa ni nyinyi mtatueleza. We were saying if wangetokea vijana 390, 390, tunazungumzia all the 90 constituencies, na wajitokeze na vijana wa maeneo hayo wote watoke kupiga kura, sidhani tutakosa vijana 200 katika bunge. Na kukuwa na vijana 200 katika bunge ina maana kwamba watapitisha sheria ambazo zitawafaa wao, watapitisha sheria ambazo zitafaa kesho yao, na vile vile watapata fursa na labda ya kujijenga. Lazima kuna kujijenga na kitu kama hicho. Yeah. So swali nyeti, swali nyeti, how many of you people are ready to go for the positions? Nani unajua ni nani katika constituency gani yuko tayari kusimama?
Kwa sasa sina uhakika wowote, lakini nitasema hivi. Kuna wao ambao wameshajitolea wanaweza kuwa, ama ambao
Yes, we are saying this so that at least if you are viewing this video, if you are an aspirant and you think you dream to be an aspirant, tell us which constituency and all the 90 constituencies. I would like to come back maybe in our next video tuangalie how many youths are coming out to be MPs. If not MPs, let's go for county assemblies. Lakini no, no, no. We are going for all the 90. How many are there to come for these positions? Nafikiri next tungependa kuangalia hii wakati tunakuja kwa video hii, tuangalie ninyi mko wapi and which constituencies do you want to come in. We shall come do a video in that constituency. Continue, my brother.
Nilikuwa nasema ya kuwa kuna wao ambao wanawania. Na shida kubwa yenye inakuanga sana ni eti I don't have leadership skills. And because there is something nataka kufikia pale mbele, ninatokelezea. Wa vijana ni wengi sana.
Yes.
So unapata kama hii constituency unakuta tumesimama maeneo hayo, tumesimama kama watu 40. Huyu amesimama na independent, huyu mwingine amesimama na chama yake, huyu mwingine na yake, huyu mwingine na yake. And because sitaki kushindwa, that is. Nataka tu niingie kwenye bunge. Kama vile ambavyo tuko na wabunge ambao, kuna mtu, kuna certain MP alisema, kuna mbunge ambaye kitu kubwa ashawahi fanya kwa bunge, kama ni kutoa sauti, maybe akitoa miayo ya sababu ya njaa. Unaona? So he's there because yeye ni MP, but he's not productive.
Yes, yes.
Sio productive. Sababu ni vizuri sana hata kuchangia mijadala kwenye bunge. And that's why jengo hilo likajengwa. Sasa unaona, sasa we can have as many as possible, but they have no leadership skills. We can elect you sababu ya sympathy na vitu kama hizo, sababu tunataka kubadilisha the system, tunataka kubadilisha the system that is there. Tuondoe hawa watu wazee waende nyumbani, tulete hawa vijana. But on the other hand ni ati vijana wako na skills mingi sana zenye wanaweza kafanya, ama kuna kitu, kuna mabadiliko wanaweza kafanya. On the other hand, we can never underestimate them, not until we prove them. To prove them wrong ama right, tujue kuna kitu wanaweza kafanya. Hivyo, unaona? Lakini let us, si ati tutokelezee tu, twende tu, sababu nasikia tu nilale tu hivi asubuhi niamke niseme nataka kuwa MP, nataka kuwa MCA. Unaona? Hiyo ndio inaharibu most of the time. Hiyo ndio inaharibu. Sababu the moment nitaingia pale, kwanza nitaenda, naingia na tumbo yangu. Hivyo ndio inakuanga.
Mwingine anasema hapa, We want to come in, we want to be aspirants, but the resources, tunatishwa na kwamba pesa ya kufanya campaign hatuna. Do you think campaign ni about money? Because we have seen people go into parliament without that a lot of money. We have one katoto kale yule mama wa, I think, Bomet. There was a certain guy in Meru, shall give you a name some baadaye. This boy, I'm told he was going with what? With a bicycle and walking. If somebody is saying hawana pesa ya campaign, I think there's something they are missing here. Do you think pesa ya campaign is an issue?
Yaweza kuwa kwa sababu unaona kitu moja ni ati I'm the one, mimi nahitaji kile kiti. Unaona? Na lazima ni take an action, an extra mile. In Kenya, obvious huwezi kuja ukaniambia unataka kiti alafu nirudi nikuangalie tu hivi nikupe kura.
Hiyo ndio sasa nasikia inaangusha, because if this person is good, unasikia sera zake, lakini hana pesa ya kukupea mkate.
Sasa unaona,
na kura yako ni moja kwenda kutumbukiza tu.
Yeah, this is Kenya, that is. Hata tufanye hivi aje, hakuna kitu tuwezi badilisha Kenya. What do you have? Nitaisema kama ile ya Biblia.
What do you
Uko na nini? Uko na nini nami nikubariki? Unaona, kulingana na vile mimi naweza kaiangalia. But on the other hand, bado huwa akipata kura hao wenye hawana pesa, sababu that's why pale pa sympathy panakujia. Nasema, huyu acha tusaidia kaketu kamoja kenye kamejitokelezea hakana pesa na vitu kama hizo. Lakini akiingia pale kidogo kidogo ataenda azipate, ataenda azishike.
Sasa si atakuja kulipa kidogo kidogo akiwafanyia maendeleo.
Akizishika. Aha, acha niamini labda anaweza akafanya, au acha niamini anaweza akafanya.
Yes,
anaweza akafanya. Sababu unaona sasa huyu kijana mwenye anasimama number one, usitarajia ako na pesa, ametoa wapi pesa?
Hana, hata hana boma.
Thank you very much. So kama hana pesa, ni kweli. So tunampatia na chenye kiko kwa mawazo yake. Unaona? Tukimwangalia na chenye kiko kwa mfuko kidogo kidogo, anaweza akaanguka.
Nafikiri pia hii kasumba ya kwamba in Africa you have to have a family ndio usimame kura. I think we should do away with this. Right? I think lazima to do away with it. Ati kwa sababu lazima uwe, anaitwa nani huyu mbunge wa Mumias? Hakuwa na mke, nafikiri kama ameoa, anaitwa
Bado tujasikia anaitwa Salasya.
Salasya. Salasya kama mpata mke, let us know. And if that is a value, then we should know, because I think this person is serving.
Yeah.
Kwa hivyo hii kasumba ya kwamba lazima awe na mke ama awe na mme kidogo pia tuyaondokee, ama vipi?
Na kwa sababu sisi chenye tunafaa kuangalia, na hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Unaona sasa vitu ambavyo tunaangalia, tunakimbishana na ako na mke, ako na mume, ako na nini. So tunaanza kuangalia responsibilities za kwake nyumbani than tuangalie ni nini unatuletea juu ya meza.
Ni ile brain yake
Yes, si tuko na haja na brain, ni nini una deliver, what are you delivering? Unaona? Lakini tukianza kumwangalia as a person ati hauna hii, hauna hii, hauna pesa, hauna gari, hauna nini. Tukimwangalia hivyo kidogo kidogo tutapotea, sababu tunasema aje, kwa nini hauna magari ya campaigns? Haya magari tuangalie na mtazamo huu. Haya magari yana consume mafuta, sio? Akiingia kwa bunge, what do you expect?
Wow.
Si atataka kurudisha?
Atarudisha pesa yake.
Atatutengenezea saa ngapi barabara?
Hakuna siku.
Unaona? Haya, tena on the other hand, tena tukiangalia na another hiyo perspective ingine ati hana pesa, hana pesa, ama huyu mtu ako na pesa, tena atatununua.
Oh yeah.
Atatununua. So let us check na angle ya what can you deliver? Ni nini unaweza ka deliver? Ni nini unaniambia? Unaweza kukuja uko na pesa but kuna kitu unaniambia. Yes, you have money, you have a lot of, uko na pesa, sababu ndio upate hizo pesa, kuna kitu iko hapa. Unaona? So let me listen, ni nini utadeliver? Ni nini unaweza ka deliver?
Yes.
Ndio ni kujaribu, sababu we don't choose them because they can, kuna mahali nishai wa approve washawahi fanya kitu.
Hakuna.
They come ni kuwatry, wanawatry. The moment ameshafanya hiyo kitu chenye anafaa kufanya, ameshafanya, nimeshaona, yeah, you deserve another chance.
Another chance. Okay.
But ukikuja hapo ndani tena hakuna kitu unaweza ka deliver. Naachana tu na wewe. Wakati mwingine hutapata hiyo nafasi. Unaona?
Okay.
Na ndio unapatanga wengi wao akiingia mara moja tu hivi. Kuingia tena inakwanga. Yeye atabaki tu na jina mheshimiwa kwa barabara.
Yes, na Milele aishi vile.
Mheshimiwa. Ataishi tu kuwa mheshimiwa.
Naam, nafikiri tunakaribia tamati mwa kipindi cha leo.
Na iwapo una maoni yako, iwe tupe maoni yako. And if you have not yet subscribed to this channel, please do so. Just subscribe na ulete maoni yako, tuangalie tuende wapi, tujengane kwa njia gani. Nchi yetu inahitaji damu hii, my age and below, my age and below, our country requires us. Let us not, na sitaki, sina ubaya na Oburu Odinga, but if we go for Oburu Oginga for our MPs, I don't think, let us these guys remain our advisors. Let us this guy remain people who come to atuongoze hapa na pale, atuambie hili, na kama kuna jambo tunafikiria nalifanya na backwards minds, then we can. Sina ubaya na ODM, sina ubaya na Linda Mwananchi na Linda whatever, but I wish young people could really come out in numbers and bring the change they need, the change they require. Just a parting shot word ya mwisho.
Naweza sema hivi, naweza sema ya kuwa the leaders that are there sasa hivi and they are of age, that is miaka yao labda imesonga na vitu kama hivyo. Wakati mwingine mzazi, kuna wakati umementor mtoto wako, the moment you mentor him or her, umesha mentor, si uko na kampuni zako na vitu kama hivyo. Kuna wakati huwa unaketi chini, unaona kile ambacho nimekuwa nikifanya kimemwingia kwa mawazo yake. So you just sit down and see your kids doing it because I've already taught you. Ndio in case jambo laweza kutokea, si nini, jambo laweza kutokea.
Yeah, hata kifo ni jambo.
Yes, unaona ni jambo hilo likiweza katokea, biashara zangu, familia inaweza karun as usual. Unaona, in my absence kuna kitu kinaweza katendeka. So sometimes it is better for those ambao wamekawia kwa muda. Unajua kuna wakati mwingine inafika, this leader jambo limeshatokea but hajamentor mtu yoyote. And that's why they are fearing not to move, hawataki kutoka hapo.
Kwa sababu hajamentor anybody.
Nani? So ndio hao wenye walikuwa wanafyonza ni kuweka tu ukipata. But the best person mwenye anaweza akafanya ama mtu mzuri venye huwa akifanya ni ati hufai kuwa mstingy, acha kuwa stingy. Jaribu kuextend the skills that you have.
Oh, yeah.
The moment I extend the skills to you, si ati ni huwa ninapungukiwa. Hapana, si kupungukiwa, huwa sipungukiwi na anything. So the moment najua when I'm not there, kuna kitu utafanya in my absence. So whatever I was doing that is good, bado itaendelea kugenerate. Na hivyo ndio iko. For the leaders that we have, let us all, everyone that we have, let us try them. Let us try them. Ambao kuna ambao ni vijana lakini kuna kitu wako nacho hata kwa makaratasi kuna jambo ambalo wako nalo. Let us try them. We see. Ukiingia kwa jeshi, uingiangi huko unajua kutumia bunduki.
No.
Kumaanisha unaenda kujifundisha, si ni kweli? Hata wewe ukiingia hapo penye hiyo that, kwa hiyo kiti na nini na nini, kuna watu ulipata wako na ufahamu wa jambo hilo. Kwa hiyo kumaanisha ulikuwa lazima, kuna mtu anasemanga aje, "I mentored this. Why can't you mentor this one?"
So, yes.
Yes, this is like a football, you have to pass.
Oh, yes.
Yes, ama race, lazima Nitaacha, lazima nitakuachia that the stick ndio mimi niendelee na safari.
Hautacheza peke yako.
Hivyo hivyo hivyo. I have hand over peacefully. At least hata wewe uketi chini useme aje, "I mentored that one." That is the joy of a father, that is. Na the moment utaona hata mtoto wako hakui, hata kwa in real life, the moment tunalea mtoto wako, then unaona, "Ah, man, ni kama nduanzi kidogo kidogo, yani he's not growing." Utamuuliza swali, "What is happening?" Sababu I showed you this, but ninakwambia uifanye, unafanya wrong.
Tofauti, yes.
Unaona? Sasa kidogo kidogo utasikia ukiwachia na mambo kama hayo. So the best thing ni ati chukua kura. Mtu yote mwenye ako pale nje, vijana, chukua kura. Sisi ndio ambayo tutabadilisha uongozi mbaya. Uwe ni wa nani ama nani, kuanzia kule kwa ground. Mimi na wewe ndio tunaweza kabadilisha, but not until we take that vote, We can't change.
Vote.
Huwezi kachange na kupiga mdomo kwa mtandao.
Haiwezi.
Ati ni kazi yangu ni kuandika comment sections huko, ati sijui anga, hapana. Not until I take the vote. Nichukue tu kura hivi niende niseme huyu ondoa huyu, weka huyu. Nitoe that bad governance, nitoe tu hivi. That is when nitapata peace. Lakini the moment naandika tuko kwa mitandao, sababu tuko na simu, nachukua tu simu yangu naanza kuongea mambo nataka. At the end of the day I'll be failing.
Hakuna change tutaleta.
Mambo kama hayo. Okay. Thank you.
Asante sana, kwaheri for now. Till next video. We are going to do this frequently, and each time tunapata time tutakuwa tunakuja kwako. Leave your message down the comment section. Tell us how you are ready for these elections 2026. Which changes do you want to bring? And above all, anybody with an ID card, watu wote ambao wamepata kitambulisho, let us walk into IEBC offices, these are our offices, visit those offices and demand, I mean demand to be registered as a voter. It is your right. Yeah, it is your right. Next time tutakuwa tukizungumza, tutakuwa tunaangalia kidogo, kuna kitu IEBC Chair Ethekon amesema kwamba watu kwenda kwa, inaitwa nini, kwa booth, kwa polling station, waache simu nyumbani. We are coming to discuss about that soon. Otherwise, bye for now. For those who want to advertise their business on this channel, please, you're free. Just call the number on your screen. We shall be there for you. Bye for now. Till next time.